Mahakama Kuu Masjala Ndogo Dar es Salaam kesho Jumatatu Septemba 22 mwaka 2025 inatarajiwa kutoa uamuzi katika kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Taifa Tundu Lissu. Hatua hiyo inatokana na pingamizi lililowasilishwa na mshtakiwa huyo mahakamani hapo Septemba 16 mwaka 2025 la kudai kuwa hati ya mashtaka ni batili kutokana na kukiuka masharti ya sheria. Uamuzi huo unatarajiwa kutolewa na jopo la majaji watatu, Dunstan Ndunguru ambaye ni kiongozi wa jopo, James Karayemaha na Ferdnand Kiwonde wanaosikiliza kesi hiyo. Lissu anakabiliwa na shtaka moja la uhaini kinyume na kifungu cha 39(2)(d) cha sheria kanuni ya adhabu linalotokana na maneno aliyotamka kuhusiana na kuzuia kufanyika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Anadaiwa kuwa Aprili 3 mwaka 2025 jijini Dar es Salaam, akiwa raia wa Tanzania, kwa nia ya uchochezi aliwashawishi umma kuzuia kufanyika kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 huku akitamka na kuandika maneno ya kushinikiza kiongozi mkuu wa serikali ya Tanzania kuwa na nukuu, wakisema msimamo huu unaashiria uasi. Ni kweli, kwa sababu tunasema tutazuia uchaguzi, tutahamasisha uasi. Hivyo ndivyo namna ya kupata mabadiliko. Kwa hiyo tunaenda kukinukisha sana sana huu uchaguzi, tutaenda kuvuruga kweli kweli, tunaenda kukinukisha vibaya sana, mwisho wa kunukuu. Madai ya Lissu Septemba 16 mwaka 2025, baada ya kusomewa shtaka hilo Mahakama Kuu, Lissu kabla ya kujibu shtaka, kukubali au kukana, alieleza mahakama hiyo kwanza kwenye vifungu vya 294(1) na 295(1) vya sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai yani CPA marekebisho ya mwaka 2023. Alidai kuwa kwa mujibu wa vifungu hivyo hawezi kujibu shtaka hilo kwani ana pingamizi dhidi ya uhalali wa hati ya mashtaka mpaka litakapoamuliwa. Lissu amedai kuwa hati hiyo haionyeshi kosa lolote na hasa kosa la uhaini. Alieleza kuwa msingi wa pingamizi lake hilo uko katika kifungu cha 135 cha CPA ambacho kinaeleza kuwa kila hati ya mashtaka inapaswa kuwa na maelezo ya kosa analoshtakiwa nalo mshtakiwa na taarifa za msingi zinazojitosheleza kuonesha asili ya kosa analotuhumiwa. Alidai kuwa hati ya mashtaka isipokuwa na taarifa hizo ni batili kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Akizungumzia hati ya mashtaka ya kesi yake, Lissu alidai kuwa hati ya mashtaka aliyosomewa alipopandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Dar es Salaam Kisutu na aliyopewa Agosti 18 mwaka 2025, kesi hiyo ilipohamishiwa Mahakama Kuu zinatofautiana. Hata hivyo, aliendelea kudai kuwa kwenye hati za mashtaka zote hakuna kosa la uhaini wala jinai kwa mujibu wa sheria za Tanzania na kwamba hivyo ziko kinyume na masharti ya kifungu cha 135 cha CPA. Akifafanua kasoro za hati hiyo ya mashtaka, Lissu alirejea kifungu cha 39(2)(d) cha PC anachoshtakiwa nacho. Kifungu hicho kinaeleza kuwa 2. Mtu yeyote ambaye yumo katika ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa ndani ya Jamhuri ya Muungano au popote, anajenga nia kusababisha au kuwezesha kusababishwa au anajenga nia kuchochea, anashawishi, shauri au kuhusia mtu yeyote au kikundi cha watu kusababisha au kuwezesha kusababishwa yoyote kati ya matendo au malengo yafuatayo, yaani d. Kutishia serikali ya Jamhuri ya Muungano, Bunge na mahakama ya serikali ya Jamhuri ya Muungano na kubainisha nia hiyo kwa kuchapisha maandishi au machapisho au kwa kitendo chochote cha siri kinachojionyesha cha hali yoyote, atakuwa na hatia ya kosa na atawajibika kwa adhabu ya kifo. Alidai kesi yake hiyo si ya kwanza ya uhaini nchini bali ni ya tatu na kwamba hivyo kuna mwongozo wa namna ya kuendesha shtaka la uhaini. Lissu alidai kuwa nia ya uhaini lazima ionekane kwa kuchapisha au kwa matendo na kwamba katika kesi yake maelezo ya kosa yanaeleza kuwa alionyesha nia ya uhaini kwa kutamka, huku akidai kuwa maneno matupu kwa mujibu wa kesi ya Hatibu Gambi hayatengenezi uhaini isipokuwa kama yanaelezea uhaini. Vilevile alidai kuwa kwa mujibu wa kesi hiyo Maneno ya mtu mmoja hawezi yakawa uhaini, huku akirejea neno moja moja kati ya maneno yanayodaiwa kuyatamka na kutoa maana yake kwa mujibu wa kamusi. Alihoji ni wapi kuna uhaini katika maneno hayo, huku pia akidai kuwa hakuna mahali ambapo ameitaja serikali na vyombo vyake, bunge, mahakama wala viongozi wake. Hivyo alisema kuwa ndiyo maana amewaita Rais Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais Dr. Philip Mpango na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuwa mashahidi wake na kwamba wengine wanafuata. Akijibu pingamizi hilo, wakili wa serikali mkuu Nasoro Katuga kwanza aliomba mahakama hiyo itupilie mbali pingamizi hilo kwa madai mshtakiwa huyo hajaonyesha sehemu gani ina kasoro. Katuga alidai kuwa kama hati hiyo ya mshtakiwa ilikuwa na mapungufu, mshtakiwa alitakiwa bainishe mapungufu hayo kwa kuyaorodhesha, lakini hakufanya hivyo, hivyo hana sifa za kupinga. Katuga alidai kuwa hati ya mashtaka haina mapungufu yoyote kwa kuwa imejengwa chini ya kifungu cha 138 cha CPA ambacho alidai kuwa hakiruhusu kuweka pingamizi katika hatua hii ya usikilizwaji wa awali. Alidai kuwa kifungu hicho cha 138A kinaeleza jinsi hati ya mashtaka itakavyokuwa na 138A1 kinasema hati ya mashtaka lazima ianze na maelezo ya kosa na kinaeleza wazi kwenye maelezo ya kosa. 138A2 inaeleza lazima iandikwe kwa lugha ya kawaida ili kuepuka technical tense. Alifafanua kuwa kifungu hicho cha 138A kinaeleza jinsi hati ya mashtaka itakavyokuwa na 138A1 kinasema hati ya mashtaka lazima ianze na maelezo ya kosa na kinaeleza wazi kwenye maelezo ya kosa. 138A2 inaeleza lazima iandikwe kwa lugha ya kawaida ili kuepuka kutumia lugha ya kitaalam. Kuhusu kifungu cha 39(2)(d) cha sheria ya kanuni ya adhabu kilichofanyiwa marekebisho au marejeo ya mwaka 2022 ambacho ndicho mshtakiwa anashtakiwa nacho, Katuga alidai kuwa kinachambua viini ambavyo vinajenga kosa. Kuhusu hoja ya Lissu kuwa kuzuia uchaguzi haijaelezwa kuwa ni kosa la uhaini, Katuga alijibu kuwa yeye anashtakiwa kwa nia ya kutengeneza nia na kudhihirisha kwa kuchapisha hiyo taarifa kwa lengo la kutishia serikali. Kuhusu madai ya Lissu kuwa hakuna sehemu kwenye maneno amemtaja rais, makamu wa rais wala waziri mkuu, na hiyo taarifa ya hati ya mashtaka hayana uhaini, Katuga alijibu kuwa suala la kuwataja na kutowataja viongozi hao ni suala la ushahidi. Kuhusu tofauti ya hati ya mashtaka aliyosomewa katika mahakama ya Kisutu na aliyosomewa mahakamani kuu, wakili Katuga alidai kuwa hati ya mashtaka iliyosomwa kwenye maelezo ya mashahidi na vielelezo ni ile iliyosajiliwa na Mahakama Kuu, ndiyo taarifa ambayo Mahakama Kuu ina mamlaka ya kutolewa marekebisho kwa mujibu wa kifungu cha 263. Katuga alifafanua kuwa baada ya upelelezi wa kesi kukamilika, DPP huandaa taarifa ikiwemo hati ya mashtaka na kupelekwa Mahakama Kuu kwa ajili ya kusajiliwa. Alidai baada ya kusajili kwa taarifa hiyo ndipo hurejeshwa mahakama ya chini kwa ajili ya kusomwa komito, na hiyo ni kwa mujibu wa kifungu cha 263 cha CPA ambacho na nukuu, kifungu cha 262(6) CPA kinaeleza kuwa DPP atakapojiridhisha ushahidi unaojitosheleza ataandaa taarifa na hati ya mashtaka na kuwasilisha Mahakama Kuu na maelezo ya mashahidi wanaotarajia kuitwa, na hiki kifungu ni kwa ajili ya kesi zinazosikilizwa Mahakama Kuu, alidai Katuga. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa ajili ya taarifa nyingine zaidi.